Well, ni matumaini yangu kwamba utakuwa mzima wa afya kabisa. Mimi naitwa Lil CK, karibu sana kwenye Bongo Plus Trends. Sasa leo nimekuletea pia story kutokea kwa Shamsa Ford ambaye amekuwa ni mmoja kati ya wanawake ambao wana roho nzuri sana by the way. Shamsa Ford amekuwa ni mtu ambaye anaonyesha hisia zake kila anapojisikia kuweza kuzidisplay kupitia Instagram yake. Na siku ya leo bwana ni siku muhimu sana ya Chidi Mapenzi ambaye alikuwa ni mume wa Shamsa Ford wa ndoa kabisa, japokuwa wameachana hawako tena pamoja. Na Shamsa Ford kama mtu ambaye alishawahi kuwa katika maisha yake, ameona sio vibaya akamwandikia ujumbe mzuri wa kumtakia heri ya kuzaliwa aliyekuwa mume wake ambaye sasa hivi ni kama washikaji, ni kama ndugu tu, kwa sababu hawapo tena kwenye mahusiano. Sasa kwa nini nimeanza kwa kusema kwamba Shamsa ni mtu ambaye anaonyesha hisia zake? Watu wengi tukishakuwa kwenye mahusiano alafu baadaye mahusiano yakavuruguka, basi huwaga tunajiwekea dhana ya kuchukiana ama dhana ya kusema kwamba yule ni mtu ambaye ni adui yangu kwa sasa hivi. Lakini imekuwa ni tofauti kwa Shamsa Ford kwa sababu siku kadhaa pia nilikuletea story kuhusiana na Shamsa Ford alivyomposti Nay wa Mitego na akamwandikia maneno mazuri. By the way, Nay wa Mitego pia alishaikuwa ni mpenzi wa Shamsa Ford, japokuwa hawakufunga ndoa, lakini alikuwa ni mpenzi, lakini still pia hawana beef mpaka leo hii ni marafiki. Na kupitia ukurasa wa Shamsa Ford pia ameposti picha ya aliyekuwa mume wake ambaye ni Chidi Mapenzi na ameandika haya hapa na kusomea kama ilivyoandikwa kupitia page ya Shamsa Ford. Ameandika, leo amezaliwa mwamba kabisa, role model wa vijana wengi wenye kupenda maendeleo. Huyu mwamba amewafundisha vijana wengi biashara nikiwemo mimi. Namshukuru sana kwa kunifundisha biashara na kunikomaza kiakili mpaka sasa naendesha maisha yangu kupitia biashara. Mwenyezi Mungu akujalie neema na baraka tele inshallah kwenye maisha yako. Happy birthday to you ndugu yangu Chidi Mapenzi. Umri umeenda sasa uoe. Umeona eh? Akiwa na mtania hapa kwamba umri umeenda sasa aoe, ingalia kuwa pia yeye alikuwa ni mke wa Chidi Mapenzi. So amempa pia nafasi nyingine kwamba bwana unatakiwa upate mwenzio basi msaidiane mambo mengine. Kwa hiyo kamshauri pia umri umeenda oa sasa. Amemwambia hivyo Chidi Mapenzi. Na by the way, Chidi Mapenzi hajachukulia hii hapa kama ni kitu cha ajabu sana, kwa sababu kupitia pia page yake ameweza kumjibu Shamsa Ford na ameandika haya hapa: asante sana kwa yote, na unajua mi napenda kuona unafanikiwa zaidi, tuko pamoja Shamsa Ford, Mungu tupe zaidi inshallah. Huyu ni Chidi Mapenzi amecomment kupitia hii picha aliyopostiwa na aliyekuwa mke wake na aliyemfundisha pia biashara kama alivyosema, ambaye ni Shamsa Ford. Wewe niambie hapo unaionaje hii hapa, imekaaje kwa upande wako kuwa na mwanaume ama mwanamke ambaye ulishaachana naye lakini still anakuombea mema, lakini pia anakuwa pamoja na wewe, anahakikisha kwenye masuala yako ya furaha anafurahi na wewe, kwenye mambo ya huzuni pia anakuwa na wewe, ingalia kuwa mlishawahi kuwa kwenye maisha lakini pia mkashindwana, mkaona kila mtu afanye maisha yake kama alivyofanya Shamsa Ford. Je, unaweza ukafanya? Mtoa maoni yako kupitia Bongo Plus TV. Mimi naitwa Lil CK as I told you before, kwa habari, burudani, matukio na udaku wote unaopata hapa. Hakikisha muungana na mimi kwa kubonyeza subscribe, lakini pia usisahau kutu follow kupitia ukurasa wetu wa Instagram Bongo Plus TV. Personal natumia Lil CK, pia ukinifollow utakometisha kinoma noma. Huyo alikuwa ni Shamsa Ford na aliyekuwa mume wake Chidi Mapenzi. Happy birthday Chidi Mapenzi.